Shammah,
Yes, wewe ni Jehova Shama.
that your presence is here with us.
Uwepo wako uko pamoja nasi mahali hapa.
You are Shammah.
Wewe ni Shama.
Your presence is here with us.
Uwepo wako uko hapa pamoja nasi.
Thank you, Lord, for this wonderful and amazing day.
Asante Mungu kwa ajili ya siku hii njema.
It's the day that, Lord, you have made.
Ni siku ambayo Mungu umeifanya.
It's the day that, Lord, we want to rejoice in it.
Ni siku ambayo tunatamani kukufurahia Bwana.
It's the day of victory.
Ni siku ya ushindi.
It's the day of power.
Ni siku ya nguvu.
It's the day of your peace.
Ni siku ya amani yako.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
We thank you, Shammah, for your presence.
Tunakushukuru Shama kwa ajili ya uwepo wako.
Father, we are ready for you.
Baba, tuko tayari kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Our hearts are yearning for you.
Mioyo yetu inakutamani Mungu wetu.
Our minds are waiting for you.
Ufahamu wetu unakusubiri wewe.
Shammah, Shammah, take over.
Yes, Shama. Shama. Chukua hatamu.
Shammah, take over.
Shama. Chukua hatamu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Father, we worship you.
Baba, tunakuabudu.
Yes, it is the day.
Yes, ni siku njema.
This is the wonderful day.
Ni siku njema.
Hallelujah. We thank you, Jesus.
Baba, tunakushukuru.
Father, we once call upon your name again.
Baba, tunaliitia jina lako
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
Speak to our lives.
Ongea na maisha yetu
Father, as we have come before you,
ambapo tumekuja mbele yako ili tubadilishe kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu.
that will be transformed for your glory. In the name of Jesus. Amen.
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 Amen. Amen. It's amazing. It's amazing. It's wonderful to have the presence of God.
Inashangaza. Ni kitu kizuri kuwa na uwepo wa Mungu.
And what I feel right now is the power of God here.
Na kitu ambacho najisikia sasa ni uwepo wa Mungu.
I want to invite you, brothers and sisters, to this lovely moment with God.
Ninataka kukaribisha kaka zangu na dada zangu kwenye huu wakati mzuri na Bwana.
Please don't forget to tell somebody as well.
Tafadhali usisahau kumwambia na mwingine.
Let everybody understand that we are here for the glory of God.
Wacha kila mtu aelewe kwamba tuko hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Now, this time, I want to stand our Bible straight.
Sasa wakati huu ninataka tuangalie moja kwa moja kwenye Biblia zetu.
We are in a moment of prayer.
Tuko kwenye wakati wa maombi.
So I'm going to speak brief about prayer.
Kwa hiyo nitaongea kwa kifupi kwa habari ya maombi.
There are some facts about prayer.
Kuna kweli ambazo zipo kwa ajili ya maombi.
And then we're going to share only one truth today.
Na tutashirikishana tu kweli mmoja siku ya leo.
And then we are going to have a little time to pray.
Alafu tutakuwa na muda wa maombi.
I know we are going through so many situations right now.
Ninajua tunapitia mambo mbalimbali wakati huu.
The world is crying.
Dunia inalia.
People are crying.
Watu wanalia.
People are dying all over.
Watu wanakufa kila mahali.
It seems like there is no direction.
Ni kama vile hakuna mwelekeo.
It seems like there is no hope.
Ni kama vile hakuna tumaini.
It seems like people, they are giving up.
Ni kama vile watu wamekata tamaa.
But we will lift up our eyes and we look unto the mountain and we see there is no help.
Lakini tutainua macho yetu na tutamtazama milima na tutaona hakuna tumaini.
We realize one thing, that our help comes from God the Father, the creator of heaven and earth.
Tutagundua kitu kimoja, kwamba msaada wetu unatoka katika Bwana aliyeumba mbingu na nchi.
If he created the heaven and earth,
Kama aliumba mbingu na nchi, ana mfumo.
he has the order. He has a system of doing things.
Ana mfumo wa kufanya mambo.
He can calm the storm.
Anaweza kusimamisha mawimbi.
If he parted the Red Sea,
Anaweza kukata bahari.
if he parted the Red Sea,
Kama aliweza kugawanyisha bahari
and the Israelites went through the dry land,
na wana wa Israeli wakapita,
if he caused manna to fall,
kama aliweza kuleta mana ikaanguka na watu wakala,
and these people ate, he can do something.
anaweza kufanya kitu.
One time in the Bible we read,
Tunasoma kwenye Biblia wakati mmoja
Jesus was in the boat, on the boat.
Yesu alikuwa ndani ya boti.
While on the boat, there was a heavy storm coming.
Wakati alipokuwa kwenye ile mashua kukawa na upepo mkali sana.
The Bible saying this, disciples were struggling here and there,
Biblia inasema wanafunzi wake walikuwa wakihangaika hapa na pale
trying to save their lives.
ili wajiokoe nafsi zao.
It's a picture is what is happening right now.
Ndio Licha ya kile kinatokea sasa.
People are trying to save themselves.
Watu wanajaribu kujiokoa nafsi zao.
People are trying to do 1, 2, 3 things to save themselves.
Watu wanajaribu kufanya moja, mbili, tatu kujiokoa kwa sababu kuna matatizo.
Because there is a calamity in the earth. But there is one secret.
Lakini kuna siri moja.
Even though we're going to struggle anyhow,
Hata kama tutapambana tutapata shida.
our help comes from God Almighty.
Msaada wetu unatoka katika jina la Bwana Yesu.
The Bible says Jesus just stood up
Biblia inasema Yesu aliamka
and he calmed the storm.
na akanyamazisha yale mawimbi.
Today we want to present to you someone who can calm the storm.
Leo tunataka kukuletea mtu ambaye anaweza kunyamazisha bahari.
It doesn't matter what is a cry in your life.
Haijalishi una kilio cha namna gani kwenye maisha yako, Yesu anaweza kunyamazisha kilio hicho.
Jesus can calm it. It doesn't matter what is the situation you are facing.
Haijalishi ni kitu gani unapitia kwenye maisha yako, Yesu anaweza kunyamazisha hicho.
Jesus can calm it. Whatever is the hard thing,
Haijalishi ni kitu gani ambacho ni kigumu, Yesu anaweza kukinyamazisha na itakuwa amani.
Jesus can calm it, and it shall be peace. So I want you to trust with us tonight.
Ninataka uamini pamoja nasi usiku wa leo.
God is real.
Mungu ni halisi.
Even though nothing is happening on your side,
Hata kama hakuna kinachotokea upande wako,
even though you feel like you are rejected, but God is real.
hata kama unaona kama umekataliwa, lakini Mungu ni halisi.
God is real.
Mungu ni halisi.
And remember, He's the same yesterday, today, and forever.
Na kumbuka ni yeye jana, leo na hata milele.
If He did long time ago, He can do it today.
Kama alifanya miaka mingi iliyopita, anaweza kufanya na leo.
There is nothing is too hard to our God.
Hakuna kitu kilicho kigumu kwake.
So when are you join us today?
Ninataka ungane nasi
So we're going to have this one fact from the Bible.
tuangalie ukweli mmoja
From the book of Matthew chapter 6.
kutoka kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 6
And we're going to read from verse 6. We want to have some few principles from that chapter.
na ule mstari wa 6, tuwe na kanuni chache kutoka kwenye hiyo sura.
But today we are going to talk only about one principle.
Lakini leo tutaongelea tu kanuni moja.
It says, but you, when you pray, go into your room, and when you have shut your door, pray to your Father who is in the secret place. And your Father who sees in the secret will reward you openly.
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Yeah. Hallelujah. This is so amazing verse.
Haleluya. Kwa kweli huu ni mstari ambao unashangaza kidogo.
This is what we call the model of prayer.
Hii ndio tunaita mfumo wa maombi.
This is when the disciples were in need of knowing how to pray.
Ni wakati ule wanafunzi walipokuwa wakitaka kujua jinsi ya kuomba, wakaanza kumwambia Yesu afundishe namna ya kuomba.
They asked Jesus to teach them how to pray. Now it's saying, but you, when you pray,
Inasema, lakini wewe usalipo.
he's talking to the disciples now.
Alikuwa akiongea na wale wanafunzi.
It seems when you go to above verse 5 there,
Ukienda kwenye ule mstari wa 5 juu yake pale,
there is a model of prayer of those who are Pharisees.
kuna namna ya maombi walikuwa wakiomba wale Wafarisayo,
And he's calling them hypocrites
na akawaita wanafiki
because they want to be seen.
kwa sababu walitaka kuonekana.
But he's telling them, but you,
Lakini akawaambia, lakini wewe usalipo.
when he's using the word but,
Anapotumia neno lakini,
he's trying to tell us that the former one is not for you.
ni kama vile alikuwa akiwaambia huo mstari wa juu sio kwa ajili yenu,
That for you, if you want to pray,
lakini kwako wewe unapotaka kusali, ingia kwenye chumba chako cha ndani.
go into your room. Now, I want to talk about the room now.
Sasa ninataka kuongelea habari ya chumba.
You know, room is somewhere where you sleep.
Chumba ni pale mahali unalala.
Room is somewhere where you can start.
Chumba ni pale ambapo unaweza ukawa unasoma.
Room is somewhere inside, of course.
Chumba ni mahali pa ndani.
And it talks about the door,
Na anaongelea kuhusu mlango,
because every room must have a door.
kwa sababu kila chumba lazima kiwe na mlango.
If I want to go to my master bedroom, I have to open the door to my room.
Nikitaka kwenda kwenye chumba changu cha kulala, lazima kuna mlango nifungue niingie.
But it's talking about the secret as well.
Lakini sasa anaongelea kwa habari ya siri.
It means that in every Room there is a secret.
Inamaanisha kwenye kila chumba kuna siri.
Those people who will come to my sitting room,
Watu wakija kwenye sebule yako
they won't understand what is hidden in my master bedroom.
hawataelewa ni nini kimefichwa ndani ya kule chumbani.
So, and I can also be in my master bedroom
Na naweza nikawa kwenye chumba changu cha ndani
while my children are playing in the sitting room.
wakati watoto wakiwa wanacheza sebuleni,
I may not understand what they are doing as well.
na pia naweza nisielewe ni nini wanafanya pale sebuleni.
So, room is just an indication of privacy.
Sasa chumba ni picha tu ya mambo ya siri.
But where is your room?
Lakini sasa chumba chako kiko wapi?
There is a spiritual room for everybody.
Kuna chumba cha ndani, ndani ya roho kwa kila mtu.
Everyone must have this room.
Kila mtu lazima awe na hiki chumba.
And this room is not physical.
Na hiki chumba sio kinachoonekana, ni chumba cha rohoni.
It's spiritual room. And this room is called your mind.
Na hiki chumba kinaitwa ufahamu, kinaitwa akili.
It's called your mind. It's called your mind. That's why when we talk about prayer,
Na ndio maana tukiongea kwa habari ya maombi
it matters your mind.
inajalisha sana ufahamu,
Because it needs what you think.
kwa sababu inahitaji kile unachofikiri.
It needs what you are thinking of inside you.
Inajalisha sana kile unachofikiri ndani yako, ambacho ni muhimu sana.
That's very important. Now, in your mind,
Sasa kwenye ufahamu wako kuna mlango.
there is a door. That door allows things to come in,
Huo mlango unaruhusu vitu kuingia,
and that door allows things to get out.
na huo mlango unaruhusu pia vitu kutoka.
Take it clear. There are things that are coming in,
Uelewe kwa makini, kuna vitu ambavyo vinaingia
and there are things that are getting out.
na kuna vitu ambavyo vinatoka.
So because it is a door,
Sasa kwa sababu ni mlango,
it depends on the owner of that room,
inategemea sana na mmiliki wa hiko chumba
on what is going to be allowed to come in or out of the room.
na kile atakachokuwa akiruhusu kiingie au kitoke.
Because what will come in can be positive or negative.
Sasa kile kinachoweza kuwa kinaingia kinaweza kuwa kina madhara au hakina madhara.
Now, before you go for prayer,
Sasa kabla ya kwenda kwenye maombi,
before you begin to relate with God,
kabla ya kuanza kuwa na ushirika na Mungu,
you must learn how to tune your mind.
lazima ujifunze namna ya kuuteka ufahamu wako.
If there are things that you have been allowing them to come into your life,
Kama kuna vitu ambavyo ulikuwa ukiviruhusu viingie kwenye maisha yako,
then you have to close the door.
lazima sasa ufunge ule mlango.
First you have to open the door
Sasa kwanza lazima ufungue ule mlango
so that those evil things will get out of your mind.
ili sasa vile vitu ambavyo sio sahihi vitoke kwenye ufahamu wako,
So that you allow only right things to come in your mind.
ili uruhusu sasa vitu ambavyo ni sahihi viingie kwenye ufahamu.
There are things that God is expecting us to have in our minds
Kuna vitu ambavyo Mungu anategemea tuwe navyo kwenye ufahamu
that will help us to have a right moment with God.
ambavyo vitatusaidia tuwe na wakati sahihi na Mungu.
You know, God is really interested to come in our lives.
Unajua Mungu anataka sana kuja kwenye maisha yetu,
But the Bible says he stands on the door and he's knocking.
lakini Biblia inasema anasimama mlangoni akipiga hodi.
He cannot force it.
Hawezi kulazimisha, anapiga hodi.
He is knocking. It's until you open the door so that he comes in.
Ni mpaka ufungue mlango ili aingie.
If you won't open, he will be outside.
Kama hautafungua atasimama nje.
Now Jesus is teaching the disciples,
Sasa Yesu alikuwa akiwafundisha wanafunzi, kama ukitaka kuomba
if you want to pray, you must learn to control your room.
lazima ujifunze jinsi ya kukiweza chumba chako.
Your Father is not everywhere.
Baba yako hayuko kila mahali.
Your Father is somewhere in your room.
Baba yako yuko mahali kwenye chumba chake.
Your Father is not for everybody.
Baba yako sio kwa ajili ya kila mtu, ni kwa ajili yako.
He is just for you. And when you pray, you don't want everybody to see that you are praying.
Sasa wakati unaomba, usitake kila mtu aone kwamba unaomba.
You want to make awareness to your Father who is in the secret.
Unatakiwa umjulishe tu ni baba yako kwamba unaomba.
So you have to open the door so that evil things will get out.
Sasa lazima ufungue ule mlango ili vitu ambavyo ni viovu vitoke,
Then you welcome the Father who is knocking to come in.
alafu umruhusu baba ambaye anabisha hodi ili aingie ndani, ili hapo uweze kuomba.
There you can pray.
Hallelujah.
Hallelujah.
So this is the principle of prayer.
Sasa hii ni kanuni ya maombi na ni kanuni ambayo ina nguvu sana.
And it's a very powerful one. If you go to the book of Philippians, chapter 4, let us go there straight
Ukienda kwenye kitabu cha Wafilipi ile sura ya 4, twende pale moja kwa moja Wafilipi sura ya 4
and verses 8.
na ule mstari wa 8.
Please, we turn there. If you're there, please.
Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya heshima, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Hallelujah. It says, "Finally, brethren, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report,
Haleluya!